Jeshi la polisi mkoani Geita limekanusha uvumi wa taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii juu ya kutekwa kwa imamu wa msikiti ulio karibu na kituo cha mafuta ya GBP ajulikanaye kwa jina la Abdurahmani Yasini, mkazi wa Nyankumbu, wilaya ya Geita, na kusema mtu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watuhumiwa wengine kujibu tuhuma zinazowakabili. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Sakap Safia Jongo amesema mtuhumiwa huyo anakabiliwa na tuhuma za kujihusisha na vitendo vya uhalifu, huku akisema uchunguzi unaendelea na utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita.
Zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwamba imamu wa msikiti wa Nyankumbu Lake Oil aitwaye Abdurrahman Yasini Muha na ni mkazi wa Nyankumbu na ni mwalimu wa madrasa ametekwa au amechukuliwa na watu wasiofahamika. Uhalisia ni kwamba imamu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watuhumiwa wengine kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Lakini kutokana na aina za tuhuma alizokuwa nazo na kulikuwa na watuhumiwa wengine ambao bado walikuwa hawajakamatwa, hivyo swala lake la kukamatwa kwake lilikuwa ndio maana hatukuliweka wazi. Lakini baada ya kukamilisha ukamataji wa timu nzima ambayo ilikuwa inatumiwa na tuhuma hizo, tumeamua tuiweke wazi kwamba imamu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watuhumiwa wengine, na uchunguzi unaendelea. Ukikamilika atafikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili. Ni kweli mkoa wa Geita umekuwa na changamoto ya watu kupotea, sio wanne, zaidi ya wanne watano katika mazingira ya kutatanisha. Lakini mkoa wa Geita umekuwa na changamoto nyingi za visasi. Kuna baadhi wengine wamepatikana. Kuna mtu alitekwa katika staili kama hiyo, lakini akaenda akaachiwa Tabora. Story anayoielezea baada ya kupatikana ni ndefu. Lakini kuna mtu mwingine pia alitekwa akaenda akapatikana Kagera. Na katika maelezo yake baada ya huyo mtu kupatikana ni kwamba kuna watu walikuwa na visasi nao, kwa hiyo walikuwa wanataka kumlipizia kisasi. Tatizo ni kwamba perception ya jamii ni kwamba kila tukio wanahusisha polisi moja kwa moja. Kama polisi anahusika, polisi sisi kazi yetu ni kukamata na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Kuna mazingira ambayo lazima kamanda atajulishwa kutoka labda kama ni chombo cha ndani yetu, na hata kama asipojulishwa tunafuatilia na hatimaye tunapata. Lakini kama ni chombo tofauti na sisi polisi, na vyombo vyenye mamlaka ya ukamataji ni vingi. Ndio maana sasa labda kama ni chombo inakuwa ni ngumu sisi kupata taarifa, lakini kama ni vitu vingine, wengine tunawapata, amekufa, wenzake wameenda wamemfukia katika mambo ya migodi haya. Wanapotea, wanamkamata, wanapotea, mwisho siku tunafuatilia. Kwa hiyo matukio yapo aina tofauti tofauti na tunayafanyia kazi na tunapata majibu, na ambayo mengine mpaka leo bado hatujapata majibu.